Habari watoto, leo tutasoma hadithi ya Goldilocks na Dubu Watatu. Hadithi hii imeandikwa kwenye kitabu cha Usborne Book of Fairy Tales. Karibu. Hadithi ya Goldilocks na Dubu Watatu. Kulikuwa na dubu watatu walioishi msituni. Dubu baba ambaye alikuwa mkubwa na mnene, dubu mama ambaye alikuwa na umbo la kati, na dubu mtoto ambaye alikuwa mdogo na mpenda michezo. Mama dubu siku moja asubuhi akapika uji, akaweka kwenye mabakuli matatu. Lakini uji ulikuwa ni wa moto sana. Baba dubu akasema, tutaenda kutembea wakati uji unapoa. Wale dubu watatu wakatoka na kwenda kutembea. Punde akaja msichana mmoja mtundu anayeitwa Goldilocks. Alivyokuja pale akachungulia ndani kupitia dirishani na akaona nyumbani hakuna mtu. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akakuta bakuli tatu za uji. Akajaribu bakuli la baba dubu. Akasema, uji ni wa moto sana, siwezi kunywa. Akajaribu bakuli la mama dubu. Akasema, uji ni wa baridi sana, siwezi kunywa. Akajaribu bakuli la mtoto dubu. Akasema, uji ni mtamu sana. Goldilocks akanywa uji wote na kumaliza. Unamwona hapa Goldilocks anakunywa uji. Goldilocks akahisi usingizi, akaona viti vitatu. Akajaribu kiti cha baba dubu. Akasema, hiki ni kigumu sana, siwezi kukalia hapa. Akajaribu kiti cha mama dubu. Akasema, hiki ni kilaini sana, siwezi kukalia. Akajaribu kiti cha mtoto dubu. Akasema, hiki ni kizuri sana. Goldilocks akakaa kwenye kiti na kuanza kusinzia. Mara mpasuko ukasikika. Ka! Goldilocks akaanguka chini. Pu! Kiti kile cha mtoto dubu kikavunjika vipande vipande. Goldilocks akasimama na kuelekea chumbani. Akakuta vitanda vitatu. Goldilocks akajaribu kitanda cha baba dubu. Akasema, hiki ni kirefu sana, siwezi kulala hapa. Akajaribu kitanda cha mama dubu. Akasema, hiki ni kifupi sana, siwezi kulala hapa. Akajaribu kitanda cha mtoto dubu. Akasema, hiki ni kizuri sana. Goldilocks akalala fofofo na kusikia dubu watatu wanaporudi nyumbani. Mara dubu wakaingia na kuangalia bakuli zao za uji. Baba dubu akasema, ni nani alikuwa amekunywa uji wangu? Mama dubu akasema, ni nani alikuwa anakunywa uji wangu? Mtoto dubu akasema, ni nani amekunywa uji wangu na amemaliza wote? Mtoto dubu akalia kwa machozi makubwa. Dubu wale watatu wakaangalia ndani, wakaona viti vyao. Baba dubu akasema, ni nani alikuwa amekalia kwenye kiti changu? Mama dubu naye akasema, ni nani alikuwa amekalia kwenye kiti changu? Mtoto dubu akasema, ni nani alikuwa amekalia kwenye kiti changu na amekivunja vipande vipande? Mtoto dubu akalia. Wale dubu watatu wakatoka na kwenda chumbani. Wakaona vitanda vyao. Baba dubu akasema, ni nani alikuwa amelalia kwenye kitanda changu? Mama dubu akasema, ni nani alikuwa amelalia kwenye kitanda changu? Mtoto dubu akasema, ni nani alikuwa amelalia kwenye kitanda changu na bado amelala kwenye kitanda changu? Wakati ule Goldilocks akafungua macho, akaogopa, akaruka toka kitandani, akapitia dirishani na kukimbia nyumbani. Tangu siku hiyo, dubu watatu kamwe hawakumuona tena Goldilocks. Na hiyo ndiyo hadithi ya Goldilocks na dubu watatu. Asante na kwaherini watoto.